I want to bring to us a message that the Lord has given to me.
Ningependa kuleta ujumbe ambao Mungu amenipa.
I want to speak about a piece of stone
Ningependa kuongelelea sehemu ya jiwe
in the hands of God.
katika mikono ya Mungu.
A piece of stone in the hands of God.
Sehemu ya mawe ama sehemu ya jiwe mikononi mwa Mungu.
My subtitle, I will be talking about 5 types of believers.
Kichwa changu kidogo ningependa kuzungumzia aina tano ya waumini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Kindly give us 1 Peter chapter 2, verse 4 to 8.
Tutatupia Petero wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 4 mpaka wa 8.
1 Peter
Petero wa kwanza
chapter 2,
kifungu ni cha pili
verse 4, we'll read to 8.
mstari ni wa 4 mpaka wa 8.
The Bible says, as you came to him, the living stone, rejected by men, but chosen by God and precious to him. You also, like living stones, are being built in a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. For in Scripture it says, see, I lay a stone in Zion, a chosen and precious cornerstone, and the one who trusts in him will never be put to shame. Now, you who believe this stone is precious, but those who do not believe, the stone the builders rejected became the capstone. And a stone that causes men to stumble, and a rock that makes them fall. They stumble because they disobey the message, which is also what they were destined for. Give us 1 Samuel chapter 17, verse 39.
Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 9.
1 Samuel chapter 17, verse 39.
Samueli wa kwanza 17:9
The Bible says David fastened his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. I cannot go in this, he said to Saul, because I am not used to them. So he took them off. Verse 40. Then he took his staff in his hand, chose 5 smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand, he approached the Philistine. Give us verse 47.
mstari wa 47.
All these gathered here will know that it is not by the sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and he will give all of you into our hands. Next. As the Philistine moved closer to attack David, David ran quickly toward the battle line to meet him. Reaching into his bag and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into his forehead, and he fell face down on the ground. So David triumphed over the Philistine with a sling and a stone without a sword in his hand. He struck down the Philistine and killed him. Let us pray.
Tuombe.
Holy Father, in the name of Jesus, I thank you for the privilege to share your word.
Baba Mtakatifu, ninakushukuru ni kwa ajili ya nafasi ya kushiriki neno lako.
I pray that you may use me
Ninaomba ukanitumie mimi na kila kitu kilicho ndani yangu
and everything in me to deliver your word to your people.
nikapate kushirikisha neno lako kwa watu.
I pray for my interpreter that you will give him clarity.
Ninaomba ni kwa ajili ya mtafsiri ukampe kujua,
And together we shall deliver your word
na pamoja tutashirikisha neno lako kwa watu wako.
to your people. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Say a big amen. So I have said I'm talking about a piece of stone in God's hand.
Kwa hivyo nimesema nazungumzia sehemu ya jiwe katika mikono ya Mungu,
And the subtitle is 5 Types of Believers.
Na kile kichwa kidogo ni aina tano ya waumini.
And I wish to start introducing by saying that Jesus Christ is the Rock of Ages.
Ningependa kusema kwamba Yesu Kristo ndiye nguzo ama ndiye mwamba imara wa lile jiwe.
This is the stone that Moses was instructed by God to first of all speak to it and then another time strike it.
Hii ndiyo jiwe ambayo Musa alikuwa ameambiwa na Mungu aiongeleshe na kisha baadaye alipige lile jiwe.
Jesus is also the cleft or the gap in the rock.
Na Yesu Kristo ndiye yule mwamba ama ile nafasi katika ile jiwe.
Where God told Moses, you are not able to see me, but in me there is a cleft.
Mahali Mungu alimwambia Musa, huwezi ukaniona, lakini katika ile jiwe kuna nafasi
I will put you inside the cleft, then cover you, and after I have passed, you can see my back.
na nitakuweka kwenye ile nafasi, kwenye ile jiwe, na baada ya nimepita nitakutoa ndio uone nyuma ya mgongo wangu.
So that cleft was Jesus.
Kwa hivyo hiyo nafasi ilikuwa ni Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, the Bible says, you can write this, I'll quote many verses.
Utaandika hili, Biblia yasema kwamba
In Numbers chapter 20, verse 8.
katika Hesabu 8,
Numbers 20, verse 8.
Hesabu 20 mstari wa 8,
God told Moses to speak to the rock.
Mungu akamwambia Musa aongeleshe lile jiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the rock will give water to the Israelites to drink.
Na lile jiwe lingewapea Wanaisraeli maji ya kunywa.
God later also told, let me put it clearly.
Wacha niweke ambapo inapaswa.
First and foremost,
Kitu ya maana na ya kwanza,
God told Moses
Mungu akamwambia Musa
to strike the rock.
apige lile jiwe.
And when Moses strikes the rock, or struck the rock, water came out.
Wakati ambapo Musa alipiga lile jiwe na maji ikatoka.
The second time, he told him to speak to the rock.
Wakati wa pili akamwambia aongeleshe lile jiwe.
But Moses did not speak to the rock. He struck it twice.
Lakini Musa hakuongelesha lile jiwe, ila aliipiga mara mbili.
Speak to someone who is next to you and tell them, don't get used of God.
Ongelesha rafiki yako, mwambie asimzoee Mungu.
Be careful of every little instruction that he gives you.
Kuwa makini kwa kile angizo ambayo Mungu amekupa.
Because the first instruction was to strike the rock.
Kwa maana angizo la kwanza lilikuwa apige ile mawe,
The second instruction was to speak to the rock.
na ile ya pili alikuwa aongeleshe lile jiwe.
These were at different times.
Na hii ilifanyika kwa muda tofauti.
And I want you to understand the reason why Moses was not allowed to strike or was not supposed to strike the rock twice.
Na ningependa uelewe kwa nini Musa hakuruhusiwa kupiga ile jiwe mara mbili.
I have already said that the rock was Jesus.
Nimesema ili jiwe ilikuwa ni Yesu Kristo.
And Jesus is only supposed to be crucified once.
Na Yesu Kristo anapaswa kukua amesulubiwa msalabani mara moja.
And the Bible says when we crucify him a second time,
Na Biblia inasema kwamba tunapomweka msalabani mara ya pili, hatuna msamaha wa dhambi.
we have no forgiveness of sins. Look at your neighbor and tell them, when you strike Jesus a second time,
Wakati apindukia rafiki yako, mwambie wakati unapopiga ile jiwe mara ya pili,
there is no forgiveness to you.
hakuna msamaha kwa maisha yako.
Blessed be the name of Jesus.
Amina.
You can find that in the book of Hebrews. Give us Hebrews 6.
Unaweza angalia hiyo katika Waebrania 6.
Hebrews 6, verse 4.
Waebrania 6 mstari wa 4.
The Bible says it is impossible for those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit, next verse, who have tasted the goodness of the word of God and the powers of the coming age, verse 6, if they fall away, to be brought back to repentance, because to their loss they are crucifying the Son of God all over again, subjecting him to public disgrace.
Amen.
So Jesus died for us once.
Kwa hivyo Mungu alitukufia sisi mara moja.
He was allowed to be crucified by God once.
Mungu alimkubalisha afanyike pale msalabani mara moja.
Let's be a bit faster. And so when we as believers backslide,
Kwa hivyo wakati kama sisi waumini tunaporudi nyuma,
we crucify Jesus a second time.
tunamsulubisha Yesu mara ya pili.
And the Bible says it is impossible for us to be redeemed
Na Biblia inasema kwamba itakuwa ngumu kwetu kufanyika kuwa huru,
because the redemption is once.
kwa maana kufanyika huru ni mara moja.
Look at your neighbor and tell them redemption is once.
Angalia rafiki yako mwambie kufanyika huru ni mara moja.
So Moses struck the rock when he had been instructed to speak to it.
Kwa hivyo Musa akapiga lile jiwe wakati ambapo aliambiwa aliongeleshe,
He did not speak to it. He did not strike it once.
hakulipiga mara moja tu, alipiga mara ya pili.
He struck it twice. And because of that, God told Moses, you and your brother Aaron,
Na kwa sababu ya hiyo Mungu akamwambia Musa, wewe na ndugu yako Aaron
you will not enter into the land of promise.
hamtaingia ile nchi ya ahadi,
Because I gave you a simple instruction,
maana niliwapea tu agizo tu nyepesi tu,
but you disobeyed it in front of the Israelites.
lakini hamkufanya vile niliwaambia mfanye.
It is a challenge
Itakuwa ni changamoto mbele ya Mungu
before God when a believer
wakati muumini
puts him into public ridicule.
anapomweka mbele ya watu ateswe.
It is only the mercy of God that can redeem us.
Itakuwa tu ni kwa rehema na neema za Mungu
That can redeem.
ambayo inaweza tufanya tukue huru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, in the year 2022,
Katika mwaka wa 2022
our church, the one that I serve as the senior pastor,
kanisa letu ambayo ninaongoza kama mchungaji mkuu
was around 3 years.
ilikuwa kama miaka mitatu.
And I was stressed up.
Nilikuwa nimejawa na huzuni na
Nilikuwa nimefinyika.
nilikuwa nimefinyika.
I was stressed up.
Nilikuwa nimefinyika.
And much of my stress that time
Na wakati ule nilipo nimefinyika,
came from the leaders that the Lord had given to me.
kile ambacho kilifanya hili nifinyike ni kilitokana na viongozi ambao nilikuwa na wao.
So I went to a prayer center in Katangi
Na nikaenda mahali Katangi, panaitwa Bethel.
called Bethel. I was praying in bitterness
Nilikuwa ninaomba sana kwa uchungu ya moyo,
of heart. And the Lord spoke to me.
na Mungu akaniongelesha.
The Lord took me, the prayer center was new, it was being constructed.
Mahali pa maombi ilikuwa ni mahali pamefanyika tu mpya,
And the Lord quickened me from where I was praying from.
na Mungu akanizungumzia tu kwa haraka mahali nilipokuwa nimeketi,
And he told me to go near the gate.
na akaniambia nikaribie ile lango.
There is some construction that was going on.
Kulikuwa na ujenzi ulikuwa unaendelea pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so the Lord made me understand
Na Mungu akanifanya nielewe
that in construction industry or construction site,
katika mahali pa ujenzi
there are 5 types of stones.
kuna aina tano ya jiwe,
And he told me these 5 types of stones represent 5 types of believers.
na akaniambia kwamba aina ya mawe haya matano yanaashiria aina tano za waumini.
And I was keen to learn.
Na nilikuwa makini sana kusoma hili.
I was looking at the fundi.
Nilikuwa ninatazamia yule mason,
Everything that he was doing, I was not talking to him.
kile kitu ambacho alikuwa anafanya, sikuwa tu namuongelesha.
And so I want to quickly go through these 5 types of stones that represent 5 types of believers.
Kwa hivyo ningependa tupitie hili kwa haraka, aina tano ya mawe ambayo inaashiria aina tano ya waumini.
The first kind of a stone
Aina ya kwanza ya jiwe
is a stone of exact shape and size.
ni jiwe ambayo ina umbo sawa na umbo sawa,
Exact shape and size.
ambayo ina umbo sawa na ile kiasi sawa.
These kind of stones are the delight of every mason.
Aina ya mawe haya ni chanzo ama ni guzo ya kila nguvu, ni furaha.
Ni furaha, ni furaha. You know, I'm a teacher, so if you mess, I will correct you so that I will ensure that the message reaches home rightfully.
Amen.
Praise the Lord.
Amina. Amina.
That is a problem of interpreting to a teacher.
Because he will correct you. Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
So I am saying this kind of stone that is of exact shape and size,
Kwa hivyo ninasema ili mjiwe ama hii mawe ambayo ni ya umbo sawa
it is the delight of every mason
ni furaha ya kila nguvu,
because it fits
maana inatoshea katika ile nafasi,
in the space that the mason wants.
katika ile nafasi ya nguvu zinahitaji.
And this kind of stone
Na hii aina ya mawe
resemble believers
inaashiria waumini
who are very loyal and cooperative.
wale ambao wana upendo na wanashiriki.
These are believers who are ready to serve God in and out of season.
Hawa ni waumini ambao wako tayari kumtumikia Mungu wakati wa furaha na wakati sio wa furaha.
These are believers who are ready to do everything that the Lord wants them to do.
Hawa ni waumini ambao wako tayari kufanya kile ambacho Mungu anahitaji wafanye.
These are believers who are always willing
Hawa ni waumini wale ambao wanaishi
to serve under the authority that the Lord has appointed.
kutumika chini ya mamlaka ambayo Mungu ameyafanya.
So every pastor loves these kinds of believers.
Kwa hivyo kila mchungaji anapenda waumini wa aina hii.
Every member loves this kind of believers.
Kila mshirika anapenda waumini wa aina hii.
Every leader loves these kinds of believers.
Kila kiongozi anapenda waumini wa aina hii.
They are always available
Wanakuanga kila wakati wanakuanga hapo.
and ready to be used of the Lord.
Na wanakuanga tayari kutumika kwa Mungu.
You know, I have been a pastor for 20 years. I am celebrating my 20th anniversary as a pastor.
Unajua nimekuwa mtumishi kwa miaka 20.
I am also celebrating my 20th wedding anniversary.
Ninakaribia kusherehekea miaka 20 ya ndoa.
Ndoa. So I got married and I was appointed a pastor the same year I got married.
Kwa hivyo nilifanyika mchungaji mwaka sawa na mwaka ule ambao nilipata ndoa.
So I have met so many believers.
Kwa hivyo nimepatana na waumini wengi.
You know, Reverend, what surprises me?
Unajua Reverend, kile ambacho kinanishangaza mimi,
I don't know how long you have announced this fundraising.
pengine sijui umetangaza kwa muda mgani toleo hili ambalo tutafanya.
But you'll be shocked
Lakini pengine utakuwa
that after all these announcements,
utashangazwa pengine baada ya toleo hili
someone will appear and say,
kuna mtu tu atatokezea na
I don't have anything.
atasema sina kitu.
So, as a pastor, you start wondering,
Kwa hivyo kama mchungaji pengine utaanza kuhuzunika.
why did we have to announce for all this time?
Kwa nini tulifanya tangazo ya hili kwa muda huu?
Let me tell you, one of my friends that we schooled together
Wacha nikwambie kitu moja. Rafiki mmoja ambaye tulisoma na yeye
is the HR manager in CIC.
amesimamia wale wafanyikazi katika kampuni ya CIC.
This brother, when you were in the university, was a member of Huruma Redeemed Gospel Church.
Wakati tulipokuwa tunasoma, ndugu huyu alikuwa mshirika katika Redeemed Gospel Church Huruma.
Every time they had a fundraising,
Wakati ambapo walikuwa na toleo,
this brother used to say,
huyu ndugu alikuwa anasema, mimi ni mwanafunzi
I am a student, but I must ensure that I have something good to give.
lakini nitahakikisha nina kitu ya kutoa.
So you'd borrow money from his elder brother,
Kwa hivyo angekopa pesa ama angeomba pesa kwa ndugu yake mkubwa,
and you'd go to Gikomba,
na angeenda pale Gikomba
buy some clothes,
na anunua nguo
and go selling on the way.
na anaenda akiuza kwa barabara,
Or buy some fruits, bananas, some oranges.
ama ananunua tu yale matunda akitembea tu akiuza,
In the evening, he would return back the money to his brother
na jioni angerudishia ndugu yake mkubwa pesa yake,
and keep the profit for himself.
na ile uzao ambao umepata anajiwekea yeye mwenyewe.
And every time he was to appear before Archbishop to give his contribution,
Na wakati ambapo alikuwa anatokezea mbele ya Bishop kupeana toleo yake,
he would not give like a student, he would give like someone who works.
hakuwa anapeana kama mwanafunzi, lakini mtu anayefanya kazi.
Look at your neighbor and tell them wisdom.
Pindukia rafiki yako na umwambie hekima.
That brother is blessed
Huyo ndugu amebarikiwa.
because he set a good foundation.
Maana aliweka msingi wa maana ama dhabiti.
When young guys used to say that we have nothing to give because we are students,
Kati ambapo wale vijana walikuwa wanasema sisi hatuna kitu cha kupeana maana sisi ni wanafunzi,
he would not take that as an excuse.
hakuchukua ile kama tu jambo la kawaida.
Jambo la kuepa.
Kuchukua kama jambo ya kuwepa.
Bwana asifiwe.
Amina.
So these brothers and sisters
Kwa hivyo katika hii nafasi hawa ndugu na wanadada hawa
who are like stones of the exact shape and size,
wale ambao ni kama wana ile umbo sawa na
they fit in the ministry of God.
wanatoshea katika huduma ya Mungu,
And God in heaven loves them.
na Mungu akiwa mbinguni anawapenda,
And the servants of the Lord love them.
na wale watumishi wa Mungu wanakuwa sawa.
When this church was still young,
Wakati hii kanisa ilikuwa tu inaanzia,
Reverend Mutuku gave me an opportunity to come for revival here.
Reverend Mutuku akanipa nafasi ya kukuja katika ibada ya ufufio hapa.
That time I was teaching in Machakos University.
Wakati ule nilikuwa nafunza chuo kikuu cha Machakos,
Na mimi huwa niko na weakness moja. Sijui kutembea kwa miguu.
and I'm always having one weakness.
Nikitembea tu hapa nifike hapa kwa washrooms,
I don't know how to walk for long.
by the time I am back, dust itakuwa imefika hapa. Na kama kuna mvua, matope itakuwa imefika hapa. So huwa ninajirushia dust na matope.
Amen.
I don't know how.
Amen.
That is my weakness.
Hiyo ni
So nilitokea tu pale, nilishuka matatu pale.
I alighted there.
By the time I arrived here,
Lakini wakati nilipokuwa nafika hapa
I was so dusty.
nilikuwa na ile vumbi,
Vumbi. So I used to move with an extra handkerchief.
kwa hivyo nilikuwa natembea na kitambaa kingine.
So I hid myself there around the fence and wiped myself.
Kwa hivyo nilijificha pale tu sehemu kwa pale nyuma nikajipanguza vumbi,
Then I came in as a guest preacher.
lakini nikaingia baada kama mhubiri mwalikwa,
And I asked the Lord a simple question.
na nikamuuliza Mungu tu swali rahisi.
Is this worth of your servants?
Hii ni kweli kiwango cha watumishi wako?
Do I have to be the guest speaker, then I am appearing like this?
Nikuwe mhubiri mwalikwa na nitokezee nikiwa hivi?
Thank God it was an evening service, so watu hawangeona vumbi.
Shukuru Mungu ilikuwa ibada ya jioni, kwa hivyo watu they could not see the dust.
That same day, the Lord answered my prayer.
Na hiyo siku Mungu akajibu ombi langu, na ndugu fulani akanijia.
And a brother approached me. He told me, "Pastor, I realize that you love missions.
Akaniambia kwamba mchungaji, nimegundua kwamba unapenda huduma sana.
Most of the times you are not in church because you have gone to preach here or to preach there."
Wakati mwingine huko kanisani, maana umeenda kuhubiri hapa, kuhubiri pale.
He told me, "I have bought a new car.
Akaniambia nimenunua gari mpya na ninahakikisha hili, ninaahidi hii.
And I promised this. Ahidi hii. Every time you want to go for a mission,
Wakati unapotaka kwenda huduma, ningependa nikuwe na kupeleka huduma.
I will take you." Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that brother took me everywhere I wanted to go for a mission
Na ule ndugu angenipeleka kila mahali nilipokuwa nataka kwenda huduma,
until the Lord blessed me with a car.
mpaka Mungu akanibariki na gari yangu.
Those are the brothers and sisters that I'm talking about.
Hao ndio ndugu na dada ambao ninaongelelea.
They see a gap and they fit in it.
Wanaona ile nafasi na wanaingia kwenye ile nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. They see a need
Amen. Wanaona ile hitaji
and they avail themselves
na wanajitokeza wenyewe wakapata kukabiliana na ile hitaji.
to meet it. The Bible says, when Saul and his soldiers were so much afraid of Goliath,
Biblia yasema wakati ambapo wale askari walikuwa wanamuogopa Goliathi, Daudi
David appeared before Saul and said,
akatokezea mbele ya Saul na akasema,
"Let nobody be stressed
kusikuwe na yeyote ambaye atababaishwa
over this issue of Goliath.
kuhusu hili jambo ya Goliathi.
I am going to sort it out."
Mimi nitaenda kushughulikia hili jambo.
Look at your neighbor and say, "Let nobody be afraid.
Angalia rafiki yako mwambie, isikuwe mtu yeyote aogope.
Let nobody be bothered
Kusikuwe na yeyote wa kuogopa.
because of a small challenge in the church.
Kwa maana ya changamoto kidogo tu kanisani, nitashughulikia hiyo hitaji.
I will sort it." Everybody, Saul and his soldiers were afraid.
Wale askari na watu wengine walikuwa wameogopa,
David offered himself.
lakini Daudi akajitokeza mwenyewe na akaingia kwenye ile nafasi, akaingia akakuwa sawa
He fitted in the space perfectly that needed him.
ile nafasi ambayo ilimuhitaji.
Uliza mwenzako kwa ajili yangu, wewe unatoshea?
Ask your neighbor, are you fit?
Unatoshea mahali unahitajika
Are you fit where you needed?
na unajileta kama vile Daudi.
Ama ni lazima utafutwe?
And do you bring your... Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's appreciate the Lord for his goodness.
Tumpigie Yesu makofi kwa uzuri wake.
Lift up your right hand and say,
Inua mkono wako wa kiume na useme, Mungu Baba,
Lord Jesus, I will be a stone of the right shape and the size.
the stone of the right shape and size.
From now onwards, I will be available to your service and available to the service of your servants.
From now onwards, I will be available to your service and available to the service of your servant.
Help me, Lord, in Jesus' name.
Help me, Lord, in Jesus' name.
So that is the first stone.
Kwa hivyo hiyo ndiyo aina ya kwanza.
The second stone,
Aina ya pili ya jiwe
it is a shapeless piece of stone,
ni jiwe ambayo haina umbo,
but fits in the mason's space.
lakini inaingia kwenye nafasi ya fundi wa ujenzi.
It is shapeless,
Haina umbo yoyote,
but it fits in the space.
lakini inaingia kwenye nafasi.
Pastor Tom is a builder. I know he understands this very well.
Mchungaji Tom, yeye ni mjenzi, najua anaelewa hili vizuri.
So that stone
Kwa hivyo hilo jiwe
is aligned by the mortar, by the cement.
inafanyika kuwa sawa,
And after it has been aligned,
na baada ya kufanywa ama kufinywa
you will never know whether it had an issue.
hautawajua kama ilikuwa na changamoto ama ilikuwa na udhaifu fulani.
Wangapi wameenda mahali pa ujenzi?
How many have gone to construction?
Hiyo jiwe inaingizwa hapo,
That stone fits in that.
haijai vizuri,
It's not fitting well,
lakini inajazwa na simiti.
but it is fitted with the cement.
Na at the end of the day,
Na baada ya siku ukiangalia hiyo umbo
if you look at the line, you will not recognize that there was a shapeless stone.
hautajua kwamba kulikuwa na jiwe ambayo haikuwa na umbo.
Bless the Lord.
Amen.
These stones resemble believers
Mawe haya yanaashiria waumini
who come to church with bad history
wale ambao wanakuja kanisani na historia mbaya ama changamoto fulani,
or bad issues, but cooperate with God,
lakini wanaunganika na Mungu ambaye anawafunika na neema yake
who covers them with his grace and makes them into something important.
na anawafanya kuwa kitu cha maana.
When they come to church, they have issues.
Wakati ambapo wanaingia kanisani, wana mambo tu yao,
They have a history that is not good.
wana historia tu si mzuri, na watu wanajua tu.
And people know. But soon after that brother enters into the church,
Lakini kwa muda kidogo baada ya yule ndugu kuingia kanisani,
soon after that sister enters into the church,
muda kidogo baada ya dada huyo kuingia kanisani,
the Lord aligns them by his grace.
Mungu anawafanya sawa kwa neema yake,
And nobody will ever know
na hakuna mtu ambaye atawahi gundua
that they had issues
ama walikuwa na mambo
unless they are taught.
kabla waambiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those are good believers
Hao ni waumini wazuri,
who get hidden into the mercy and grace of God.
wale ambao wanafichika katika na rehema na neema ya Mungu, na katika hali ile
And in so doing, they become important in the house of God.
wanafanyika kuwa watu wa maana katika nyumba ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And that is why we say, come to Jesus the way you are.
Na hivyo ndio maana tunasema kuja kwa Yesu vile ulivyo, maana unapokuja kwake na unaunganika na yeye, anakufanya unakuwa.
Because when you come to him and you cooperate with him, he makes you to become. Bless the Lord.
Amen.
He makes you to become
Anakufanya unakuwa kitu ambacho ni kinafaa mbele ya ukuu wake.
something good in his presence. You can write Jeremiah chapter 18, verse 1 to 6.
Unaweza andika Jeremiah 18:1.
It talks about a time Jeremiah was taken by God to the potter's house.
Inaongelea wakati Jeremiah alipopelekwa katika kile chumba cha kutengeneza.
And the Bible says that he saw the potter was making vessels.
Biblia yasema kwamba yule mfinyazi alikuwa anatengeneza
Vessels, vyombo.
vyombo,
And some of the vessels went through the process successfully.
na vyombo zingine zikakamilika tu vizuri.
Those are the good Stones of the right shape and size.
Zile ni zile yale mawe ambayo yana umbo mzuri.
But the Bible says others God spoiled in the hands of the potter.
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akaharibu vyombo zingine katika mikono ya mfinyanzi zikaharibika.
Zikaharibika. And so the potter made them into another vessel as he found fit.
Na yule mfinyanzi akafanya zikuwe sawa vile jinsi ambavyo aliona.
But there's something peculiar with that kind of clay.
Lakini kuna kitu ya kipekee na ile udongo.
Udongo. Though it gotten spoiled.
Pengine zote ziliharibika.
Though it gotten spoiled. Ingawaje ziliharibika.
Ingawaje ziliharibika,
They cooperated to be made again.
zilifanyika kufanyika sawa zote tena.
Look at your neighbor and tell them, I was not good.
Pindukia rafiki yako mwambie mimi sikuwa mzuri.
Look at another one and tell them, before you knew me,
Kabla unijue mimi sikuwa mzuri.
I was not good. But I cooperated with God.
Lakini nilishirikiana na Mungu,
And that is why he has made me what I am today.
na hivyo ndio maana amenifanya vile nilivyo leo.
Put your hands together and appreciate the Lord.
Piga makofi yako na umshukuru Mungu.
The third stone.
Na aina ya tatu ya jiwe
It is a shapeless stone that is adjusted by the mason.
ni ile jiwe ambayo haina umbo lakini linafanywa kukuwa na umbo na ule mjenzi.
A shapeless stone that is adjusted by the mason.
Ile jiwe ambayo haina umbo lakini inafanywa kuwa na umbo na ule mjenzi.
Through trimming into the right size and shape.
Kupitia kufinywa na kufanyika kuwa na umbo,
Through trimming and into the right size and shape.
kupitia kufinywa na kufanywa kukuwa na umbo.
So this process of trimming,
Kwa hivyo katika hali hii ya kufinywa
it is not pleasant.
si ya kufurahia tu.
Because that piece of stone will lose a part of it.
Kwa maana hiyo sehemu hiyo jiwe itapoteza sehemu yake.
Similarly, there are believers who come to God,
Na pia hivyo pia kuna wale waumini ambao wanakuja kwa Mungu
having been messed up by the world,
ambao wamefanyika ama wamefinywa ama
having
wameharibiwa na dunia,
gone through issues that are very bad.
ambao wamepitia hali ambazo ni mbaya sana.
A good example is Apostle Paul.
Mfano mzuri ni Mwalimu Paul,
Another example is Jacob, the son of Isaac.
na mfano mwingine ni Jacob, mtoto wa Isaac.
Before the Lord started using them,
Kabla Mungu aanze kuwatumia,
they were terrible, they were horrible.
walikuwa wanatisha, walikuwa wapendezi.
But nevertheless,
Lakini hata hivyo
the Lord translated them
Mungu akawafanya
through a lot of hard work.
akupitia kazi nyingi sana.
Some of them, one of them like Jacob.
Kama mfano wa Jacob mmoja wao.
The Bible says the angel of the Lord had to disconnect his joints.
Biblia inasema kwamba malaika alikuwa atawanyishe ama akate ile kuunganika kwa mguu,
Kwa mguu. Because he was terrible, he was horrible.
maana alikuwa wa kutisha.
But the good story is, at the end of the day, mwisho wa siku, he went home limping,
Lakini ile historia njema, tukimaliza mwisho wa hii siku, alirudi nyumbani
but blessed.
alirudi nyumbani akiwa kiwete, lakini amebarikiwa.
Look at your neighbor and tell them an encounter with God
Mwambie rafiki yako wakati ambapo unapatana na Mungu.
may mess up your physical looks,
Pengine watu wanaweza angalia vile unakaa.
may mess up the way we know you.
Pengine wanaweza
But better be messed by the Lord
lakini ni vizuri ufanyike pengine kiwete, Mungu akufanye kiwete na ukuwe umebarikiwa.
and be blessed. I'll never forget one of the preachers that came to preach to us in Komarock
Siwezi nikasahau mhubiri mmoja alikuja kutuhubiria Komarock.
told us how he gotten saved when he was already married.
Alituambia vile ambavyo aliokoka akiwa kwenye ndoa.
So he used to go to take alcohol and dance together with his wife.
Kwa hivyo alikuwa anaenda anakunywa na wanaenda kucheza na mke wake.
So finally he got saved.
Na baada ya hilo akaokoka.
He loved the Lord.
Alipenda Mungu,
He was appointed to become an assistant pastor.
akafanyika kukua msaidizi mchungaji.
But it took the wife a long time to transform.
Lakini ilichukua muda bibi yake kubadilika.
So she was a member of the praise team.
Kwa hivyo alikuwa mmoja wa praise team.
And she would come with the short skirts
Na angekuja na nguo ambayo ni fupi
and very long, zinaitwaje hizi? Kucha.
na kucha mrefu.
Very long, unajua huyu tu hata hawezi kufanya kitu nyumbani.
Amen.
And so the elders of the church would bother the pastor.
Kwa hivyo wale wazee wa kanisa wangeuliza, kwa nini usiongeleshe bibi yako akuwe tu amevaa vizuri?
Why don't you talk to your wife to be decent? Because she exaggerates her makeup.
Kwa maana wakati mwingine anafanya kuzidi, anaweka kucha kuzidi kawaida,
She exaggerates her nails. And her skirt, it is always short of material.
na nguo yake ni fupi kuliko vile tunatarajia.
So the man of God would say, I know God will deal with her.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu pastor alisema, Mungu najua atakabiliana naye.
So one day there was an anointing service,
Kwa hivyo siku moja kulikuwa na ibada ya
and God came down in person.
na Mungu akakuja yeye mwenyewe.
And the pastor's wife akaangushwa chini na uwepo wa Bwana.
Amen.
While there,
Akiwa pale chini
he removed his foreign hair and threw it away.
akatoa ile nywele yake ya maana na akatupa
In that presence of the Lord, she pulled out the nails
katika ule uwepo wa Mungu, na akatoa zile kucha akatupa,
and tore her skirt.
na akararua ile vazi lake skirt.
She was saved by the ushers who ran and covered her.
Kwa hivyo mashemazi ndio walimsaidia wakamfunika.
When she woke up
Wakati aliamuka akauweponi wa Mungu,
from the presence of the Lord, she never exaggerated her makeup.
hakuwahi tena kufanya makeup,
She never exaggerated her nails.
hakuweka zile kucha,
She never exaggerated her skirt.
hakuvaa vile alivyokuwa anavaa tena.
Ambia mwenzako shida yako ni vile hujakutana na Roho Mtakatifu. Umundu kwa mundu, mtu kwa mtu.
Amen. Amen.
Haujakutana na Roho Mtakatifu vizuri.
Amen.
Because when you meet him, he deals with you and makes you to become
Maana unapokutana na Roho Mtakatifu anakufanya ukue
what God desires of you.
kile Mungu anakusudia wewe ukue.
So we have these believers.
Kwa hivyo tuna hao waumini,
But when they cooperate with God,
lakini wanaposhirikiana na Mungu, Mungu anawabariki.
God makes them. Praise the Lord.
Wanasifiwe.
The fourth category
Aina ya nne
is a stone that is larger than its purpose.
ni jiwe ambayo ni kubwa kuliko kusudio lake.
A stone that is larger than its purpose.
Jiwe kubwa kuliko hitaji lake.
So, it could be of the right, it could be of good shape and good size,
Kwa hivyo inaweza kuwa ya umbo sawa, umbo mzuri,
but it is larger than what the mason wants.
lakini ni kubwa kuliko umuhimu wake kwa mjenzi.
So, the mason must cut it
Kwa hivyo mjenzi anafanya kuikata
to the required size.
kwa ile nafasi ama ile sehemu ambayo anahitaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is a sign of believers
Na hii inaashiria wale waumini,
who are full of pride and arrogance.
wale ambao wamejawa na kiburi
Na majivuno.
na kujivunia.
Every time you give them an opportunity,
Wakati ambapo unawapea nafasi,
they speak so much about themselves
wanajiongelelea wao wenyewe na wanaongelea kuhusu Mungu.
than they speak about God. They esteem themselves more highly than they should.
Wanajisifu sana kuliko vile ambavyo inafaa.
Stones that are larger than their size, the required size.
Yale mawe ambayo ni makubwa kuliko umuhimu wao,
They think themselves to be special.
wanajiona wao ni spesheli,
And every time they want to be treated specially.
na kila wakati anahitaji kufanyika ama kuchukuliwa kwa kispesheli.
And most of the times, these believers are troublesome.
Na wakati mwingi hawa waumini ni wa kusumbua sana, watu wa kufanya tu usumbufu.
They are troublemakers. Angalia mwenzako mwambie, he's not talking about you.
Pindukia rafiki yako mwambie akuzungumzii wewe.
Mwambie wewe unakuanga sawa.
Amen.
Lakini kuna wengine si sawa.
Kuna wengine sasa wamejijawa wewe wenyewe,
They are full of themselves. They make so long introductions about themselves.
wanafanya utangulizi kubwa sana kuhusu, wanaambia kila mtu kuhusu yale ambao wanafanya,
They tell everybody about themselves. They have very little time to speak about God
na wana muda tu kidogo kuongelea ama kuzungumzia Mungu na kile ambacho Mungu amefanya.
and what he has done.
Amen.
The last stone.
Na jiwe la mwisho,
This is a stone that is shapeless,
hii ni mawe ambayo haina umbo,
larger than its purpose.
ni kubwa kuliko umuhimu wake.
A stone that is shapeless, larger than its purpose.
Jiwe ambayo ni haina umbo na ni kubwa kuliko umuhimu wake,
Yet it breaks down
lakini baada hiyo inavunjika
when it is being trimmed.
wakati ambapo inachongwa.
Sio kama Pastor Tom anajua hiyo mawe.
Pastor Tom knows these things.
Haina sura, haina umbo, na wakati fundi anataka kuitengeneza ndio iingie mahali anataka, inavunjika zaidi. So it becomes useless.
Kwa hivyo inafanyika kuwa haina kazi
So fundi throws it away.
na yule mjenzi anaitupa,
Because it is larger than size,
maana ni kubwa kuliko umuhimu wake na ina umbo,
it is shapeless, and when he is trying to help it,
na wakati ambapo anaichonga inavunjika.
it breaks down. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Of course, the end result, that stone is thrown away.
Kwa hivyo matokeo yake baadaye ni hiyo jiwe inatupwa tu.
This stone resembles believers who never cooperate with God and his servants.
Hii jiwe inaashiria waumini wale ambao hawawezi wakashirikiana na Mungu kwa kazi yake.
They come to church, but they are not ready to cooperate with God.
Wanakuja tu kanisani, lakini hawako tayari kushirikiana na Mungu, na wako tayari kushirikiana na mtumishi wa Mungu.
And they are not ready to cooperate with his servant. In simple times, they are difficult.
Kwa lugha tu ya kirahisi ni
When you try to help them,
wakati ambapo unahitaji kuwasaidia,
when you try to help them,
wakati unajaribu kuwasaidia
they rebel.
wanakuwa wanakana,
They rebel. They
wanaasi.
wanaasi and fight back.
Amina. Na wanaanza kupigana.
So they become rebels.
Kwa hivyo wanakuwa waasi,
They fight back.
wanaanza vita.
A man of God, a servant of God, went to them with a good intention.
Mtumishi wa Mungu na mteule wa Mungu alienda kwao na kusudio njema.
Sister, I want to help you to become this, to become this.
Dada, ningependa kukusaidia ukue hii na ukue hii.
Brother, I want to help you to become this, to become that.
Ndugu, ningependa kukusaidia ufanyike hili ama hili.
I had one of that kind.
Nilikuwa na mmoja wa aina hii
And I sat him down.
na nikamkalisha chini
And I told him, brother this, brother that.
na nikamwambia, ndugu hili, ndugu hili.
In my presence, he said,
Uweponi mwangu akaniambia,
Pastor, consider that done.
mchungaji, hilo uone limetekelezwa,
It will not happen again.
hilo halitafanyika tena.
After that, he quit church.
Baada ya hilo akaacha kanisa.
So he cannot be helped.
Kwa hivyo yule hawezi akasaidika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So, as I conclude, I want to say this.
Kwa hivyo ninapomalizia ningependa kusema hili.
These kinds of believers
Aina hii ya waumini
walk away
wanaenda
every time they are being corrected.
wakati ambapo wanarekebishwa,
They misbehave
wanafanya tabia sio sawa.
every time you try to correct them.
Wakati ambapo unawarekebisha.
So these brothers and sisters
Kwa hivyo ndugu hawa na dada hawa
cannot be helped except by the mercy of God.
hawawezi wakasaidika ijapokuwa tu ni kwa neema ya Mungu.
And God deals with them in two ways.
Na Mungu anawashirikisha tu kwa njia mbili.
God deals with them in two ways.
Mungu anakabiliana na wao,
Hujadiliana nao kwa njia mbili.
anakabiliana na wao kwa njia mbili.
One, he either throws them away or destroys them also,
Ya kwanza, Mungu anawatupa ama anawaharibu tu,
as he did to Judas,
vile ambavyo alifanyia Judas
as he did to Eliab and the sons of Korah.
na alivyofanyia watoto wa Eliab, the sons of Korah.
You can read in Numbers chapter 26, verse 9 to 10.
Naweza soma Hesabu 26:9, Hesabu 29,
Numbers 26, verse 9 to 10. Matthew 27, 3 to 5.
Mathayo 16.
When they reach a level that they cannot be redeemed,
Wakifika kile kiwango hawawezi wakasaidika,
God does away with them.
Mungu anawatupilia mbali.
The second way that God deals with them,
Njia ya pili ambayo Mungu anakabiliana na wao,
just like a stone that is shapeless, larger than size, that breaks when it is being shaped.
kama vile jiwe ambayo haina umbo ni kubwa kuliko umuhimu wake na inavunjika wakati ambapo inaanza kuchongwa.
It is not very useless.
Si eti haina umuhimu.
It can be crushed to become ballast.
Inaweza vunjwa ikasaidia mahali pengine,
Iwe kokoto.
iwe kokoto.
Isaidie mahali.
Amina.
So God, the second way, God breaks these people
Kwa njia ya pili, Mungu anavunja hao watu ama
further
anawafanya
and uses them
na anawatumia
in another way.
kwa njia ingine.
When I was sharing this,
Wakati ambapo nilikuwa nazungumzia hili,
I didn't intend that you start pinpointing to your neighbor and tell them, wewe ni ile jiwe.
sikutarajia wewe uone rafiki yako ama jirani yako mwambie wewe you are that stone.
It is for personal evaluation.
Ni kwa kibinafsi na
For you to genuinely find out what kind of stone you are.
kwa hivyo ndio upate ile jiwe yeye wewe mwenyewe upo.
Let nobody tell another, wewe ni jiwe hii.
Usiruhusu someone to tell you you are this kind of stone.
But as a person, you can gauge yourself and know where you belong.
Lakini kama mtu unaweza jifanyisha mtihani na uone mahali ulipo.
But I want to say this.
Lakini ningependa kusema hili,
The last stone
jiwe ya mwisho
is not good.
si mzuri.
And many servants of God don't like that kind of a stone.
Na watumishi wengi wa Mungu hawapendi aina ya jiwe ile.
Unfortunately, Pastor, they don't go anywhere. They stay.
Sana sana kwa wachungaji.
They don't go anywhere. They stay.
Waendi mahali, wanabaki tu pale.
And that kind of a stone or believer
Na hiyo aina ya jiwe ama muumini.
comprises of people that are idlers. Ukisikia tu kuna uvumi umetokea mahali, huyo mtu ako hapo. Ukisikia kuna masengenyo imetokea mahali, huyo mtu ako hapo.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This category of believers,
Kwa hivyo aina hii ya waumini,
they are the source of the falling away
wao ndio chanzo cha kuanguka
and backsliding of others.
na kurudi nyuma kwa watu wengine.
They make people backslide.
Wanafanya watu wengine warudi nyuma
And they remain in the church like devil's agents.
na wanabaki kanisani kama watumwa wa shetani.
Kuna mzee mmoja alikuwa anaambia vijana, sasa wewe unataka kujisumbua sana na harusi kwa nini? Oa, utabadilisha baadaye. Huyu ni mzee wa kanisa.
Amen.
Mwingine anaangalia jamaa mwingine akamwambia, wacha nikwambie, ile kiherehere uko nayo ya kutoa utakuwa maskini. Every time pastor akisema nani anatoa, unainua mkono. You become poor.
Unafanyika kuwa maskini.
Huyo ni kiongozi wa kanisa.
And that's the leader of the church.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Mwingine ni kiongozi wa kanisa anasema, ai, na hii kanisa tumetoa sana.
Another leader of the church says that we've been giving so much.
Praise the Lord.
Amen.
So I want to finish by saying
Ningependa kumalizia kwa kusema hili
that all of us,
kwamba sisi wote
we need to trust in God
tunahitaji tumwamini Mungu
to make us to become
atufanye tukue
a stone of the right size and shape
ile jiwe ambayo ina umbo sawa na kiwango sawa,
that fits in the mason's space.
ambayo inatoshea kwenye ile nafasi ya mjenzi.
If not so,
Kama si hivyo,
a shapeless stone that is covered by the grace of God,
ile jiwe ambayo haina umbo lakini imefunikwa na neema ya Mungu,
or at worst,
ama ile ya mbaya kabisa,
a stone that accepts to be adjusted.
ile jiwe ambayo inakubali kukua, kubadilishwa.